So dakta mtazamaji, ni tarehe 21 mwezi Agosti mwaka 2020 na mchakato ama mdahalo kuhusiana na ugavi wa mapato unazidi kutokota, huku Rais Uhuru Kenyatta sasa akitia hisia ama akitoa maoni yake kuhusiana na mchakato huo. Dakika 30 ya habari, uchambuzi, maelezo na vile vile michezo inaanza sasa. Mimi naitwa Ben Chumba na kama ilivyo desturi, jukwaa letu la mawasiliano ni wazi kwenye Twitter @BenKchumba, kupitia ukurasa wangu wa Facebook maridadi kabisa Ben K Chumba, bonyeza like alafu unaacha ujumbe wako pale. Lakini kama ilivyo desturi, mtazamaji, na kupasha baadhi ya taarifa kuu. Hivi ni viamsha hamu.
Hii formula si ilitolewa na wale watu wa SRC, si imeenda Senate kusema watu wagawe pesa kwa njia ya haki, kila mtu apate haki.
Rais Uhuru Kenyatta atetea serikali kuu kuhusiana na mzozo kwenye bunge la Seneti kuhusiana na mfumo wa ugavi wa mapato. Kamati ya pamoja ya Seneti inayochunguza madai ya kutoweka kwa shilingi bilioni 43 kutoka shirika la KEMSA yasema haitasikiza mawasiliano kutoka afisa yeyote wa shirika hilo hadi afisa mkuu mtendaji aliyesimamishwa kazi Jonah Manjari atii maagizo ya kufika mbele yake.
Our male population again continues to be greatly afflicted when it comes to fatality, with about 386 of them being male.
Na wanaume humu nchini wakabiliwa na hatari zaidi ya kuambukizwa na ugonjwa wa COVID-19. Mtazamaji, karibu sana, ni Hakiki na Tendeti. Katika taarifa yetu kuu ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ametetea serikali kuu kuhusiana na mzozo kwenye bunge la Seneti wa ugavi wa mapato, akisema mfumo wa ugavi unaozuia ama unaozua ubishi ulipendekezwa na tume ya ugavi wa mapato na kwamba serikali kuu haihusiki kamwe. Mtazamaji, rais badala yake ametoa wito kwa viongozi kukoma kuingiza siasa kwenye suala hilo na kutafuta njia ambapo usawa na haki vitadumishwa. Wito ambao umeungwa mkono na naibu rais William Ruto ambaye alisema ukakamavu lazima uwepo na haki katika kaunti zote inapaswa kuhisi kuwa haijatengwa kutokana na mfumo wowote wa kugawa mapato utakaokubaliwa. Huku wanachama wa kamati ya watu 12 inayoshughulikia suala la mfumo wa awamu ya tatu ya ugavi wa mapato ikiwa ingali haijatangaza kauli yake, serikali kuu imekanusha kuingilia suala hilo.
Mi si pesa ya Uhuru ati watu waseme Uhuru ame... Hii formula si ilitolewa na wale watu wa SRC, si imeenda Senate kusema watu wagawe pesa kwa njia ya haki.
Akiongea kwenye jumba la mikutano la kimataifa, Rais Uhuru Kenyatta alikariri kwamba vigezo muhimu vya ugavi wa mapato hutolewa na tume ya ugavi wa mapato na wala sio serikali kuu.
Kila mtu apate haki. Kwa nini mwananchi wa Nairobi ati kwa sababu inasemekana ati Nairobi ni mji tajiri, wewe ambao unaishi Embakasi na Korogocho bado unafunga choo kwa karatasi, lakini unaambiwa wewe ni tajiri, huna haki ya kupata pesa. Ukweli na haki utajitokeza, na mimi sitapigana, na mimi sina na mabishano na mtu yeyote.
Maoni yake yalikaririwa na naibu rais William Ruto ambaye alitoa wito wa kamati ya bunge la seneti inayojadili swala hilo kuafikia mfumo ambao hautagawanya taifa.
We have all agreed it is a constitutional requirement that we review the formula at this point in time. But as we review that formula, we must ensure that we move the country together.
Huku akihutubia viongozi kutoka kaunti za Bungoma, Trans Nzoia, nyumbani kwake katika eneo la Sugoi, kaunti ya Uasin Gishu, Ruto alisema bunge la seneti lina uwezo na busara wa kuweza kuafikia kauli ambayo inazingatia vigezo vyote ambavyo vinatilia mkazo idadi ya watu na viwango vya ustawi kwenye magatuzi.
We should make sure that these areas that are largely arid are not disadvantaged by a huge margin, that the losses and the gains should be moderated so that we can move together as a country.
Vilevile maoni kama hayo yalitolewa na gavana wa Nyandarua Francis Kimemia na naibu gavana wa Nakuru Dr. Eric Korir Ambao walitoa wito wa usawa kuzingatiwa kwenye ugawi wa mapato, wakidai kuwa shughuli kwenye magatuzi zimekwama.
So I would like to request the Senate, please don't play politics with that formula. Be patriotic, be led by the national interest, look at the populations, give money to the people.
Please pass what is right for Kenya. Let's correct the problems that we have had in before so that we have equity in the regions that we come from.
Haya yanajiri huku seneta wa Narok Ledama Olekina akiashiria kuwa wanachama wa kamati hiyo wanakaribia kuafikiana. Na kamati ya pamoja ya seneti inayochunguza madai ya kutoweka kwa shilingi bilioni 43 kutoka shirika la usambazaji dawa hapa nchini KEMSA imesema kwamba haitasikiza mawasilisho kutoka afisa yote wa shirika hilo la serikali hadi afisa mkuu mtendaji aliyesimamishwa kazi Jonah Manjari atii maagizo ya kufika mbele yake. Hii leo Manjari alikosa kufika mbele ya kamati ya seneti kuhusu afya na ile ya maalum kushughulikia hali ya ugonjwa wa COVID-19 kufuatia habari kwamba amelazwa hospitalini. Maseneta wamedai kwamba kuna njama katika shirika hilo la dawa ya kuficha wizi unaodaiwa wa fedha za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19.
Kamati hiyo ya pamoja ya seneti kuhusu afya na ile maalum ya kushughulikia hali ya ugonjwa wa COVID-19 iliwaagiza afisa mkuu mtendaji wa KEMSA aliyesimamishwa kazi Jonah Manjari na maafisa wengine wawili wakuu wa shirika hilo kufika mbele yake kuelezea kuhusu madai ya ufujaji wa fedha katika shirika hilo la serikali. Hata hivyo, Edward Njoroge ambaye ni kaimu afisa mkuu mtendaji wa KEMSA ndiye pekee aliyefika mbele ya kamati hiyo ya pamoja hii leo. Maseneta walighadhabishwa na hali hiyo na kukataa kumhoji Njoroge.
For now, it is unanimous that this meeting cannot proceed. The person we need to interrogate is Dr. Jonah Manjari, and he is not present here today.
When somebody is summoned, he must appear in person. He can have his lawyers to come with him, no harm. But he must appear to be able to answer those queries in person.
Maseneta hao walipuuzilia mbali barua iliyoandikwa na Daktari John Ngugi kuashiria kwamba Manjari amelazwa katika hospitali moja jijini.
I thought yesterday we were told by the Secretariat that the CEO was consulting with the board. So at what point did he fall sick for him to be able? Do we have any evidence that he's actually admitted in a hospital in Kenya?
Through the chair, I only got a message this morning from Dr. Manjari. That is all I know.
I think the best thing, he should come out clear. Is he admitted? Where? Which ward? Even if it's a document, is it stamped? At what time was he admitted? And what status? What is he going through? Chair, this is a joke.
Wiki iliyopita bodi ya shirika la KEMSA iliwasimamisha kazi Manjari, mkurugenzi wa masuala ya biashara Eliud Muriithi na mkurugenzi wa manunuzi Charles Juma ili kutoa fursa ya mahojiano kuhusu ununuzi wa vifaa vya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19.
This matter is serious, and if somebody wants to just come here and hire high-profile lawyers, I keep on saying this again and again, so that they can loot and run away with it. That's not going to happen this time.
Shirika la usambazaji dawa hapa nchini KEMSA limeangaziwa katika siku za hivi punde baada ya kuibuka kwamba baadhi ya wasimamizi wake walipatia zabuni kampuni zinazotiliwa shaka kwa kigezo cha kukabiliana na janga la COVID-19. Aidha, shirika hilo linalogubikwa na mizozo ya kifedha linachunguzwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi kwa madai ya ufisadi miongoni mwa maafisa wake wakuu na bodi. Edward Kabasa, Darubini ya Channel 1.
Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta ameonya viongozi dhidi ya kuchochea mizozo miongoni mwa Wakenya. Rais Kenyatta amesema utoaji wa hati za umiliki za ardhi kwa wananchi umekuwa ukivurugwa kwa muda mrefu kutokana na mizozo miongoni mwa viongozi, hali ambayo huwatatiza Wakenya. Rais Kenyatta ambaye alitoa hati 38,000 za umiliki wa vipande vya ardhi kwa wamiliki wa ardhi, miongoni mwao 30,000 ambao ni wanachama wa kampuni ya mashamba ya Embakasi ambayo imekuwa ikikumbwa na mizozo, alisema atahakikisha Wakenya wanapata haki yao ya umiliki wa ardhi.
Licha ya kuonekana mdhaifu kutokana na umri, Joseph Kagai Gashenga aliweza kufika kwenye jengo la mikutano ya kimataifa la Jomo Kenyatta kupokea hati yake ya umiliki wa ardhi. Gashenga anasema alipata kipande chake cha ardhi kupitia ununuzi wa hisa mnamo mwaka 1979.
Nilikuwa members wa kwanza kwa kununua hiyo shamba. Nilikuwa kijana na leo mimi ni mzee, nimezeeka tukifuata hiyo shamba.
Ni mmojawapo wa wanachama 30,000 wa kampuni ya ununuzi wa ardhi ya Embakasi Ranching ambayo imekuwa ikikumbwa na mzozo wa umiliki wa ardhi kwa muda mrefu. Gitu wa Kahengeri, ambaye ni mmojawapo wa mashujaa wa vita vya ukombozi wa taifa kutoka kwa wakoloni na ambaye pia amepata hati yake ya umiliki wa ardhi, anasema harakati za kupata cheti hicho zinachosha.
Wale tulianzisha kununua shamba hili, wengi wao wamekwisha kufa, lakini wewe unawapa titles ile tunaita posthumously.
Hadithi ya Gashenga na Kahengeri ni mithili ya hadithi za watu wengi kote nchini.
Ni kutembea kutembea, tunaambiwa tu rudi leo, rudi kesho. Kwa hivyo tumesumbuka sana kuzitafuta.
Nasikia mzuri. Hii ndio nilikuwa nafuatilia na imetoka leo na imepatiwa na president mwenyewe.
Rais ambaye aliongoza utoaji wa hati 38,000 za umiliki wa ardhi kwa wanachama wa kampuni ya ununuzi wa ardhi ya Embakasi Ranching na pia wenye ardhi katika maeneo ya Tasia, Korogocho na Mbagathi River, alitoa wito kwa viongozi kuwa mstari wa mbele katika kutatua mizozo.
Tukitoa siasa na mgogoro wa uongozi na tukijiuliza ni nini ambaye tunatafuta. Tunatafuta haki ya yule ambaye anastahili kumiliki hiyo shamba.
Rais aliwahakikishia waliopokea hati hizo kuwa serikali itawaunga mkono na akawataka kustawisha vipande vyao vya ardhi ili wanufaike kiuchumi.
Sasa ni mujenge bila kuogopa ambapo ati kesho utakuja kufukuzwa. Hakuna mtu anakuja kukufukuza. Mujenge.
Ardhi ni mojawapo ya rasilimali muhimu sana kwa wengi, na huku mizozo ya mashamba ikiendelea kutatiza shughuli katika sehemu mbalimbali humu nchini, hatua ya leo basi ni afueni kwa wengi, baadhi wakiwa wamesubiri kwa zaidi ya miaka 40. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1, Nairobi.
Mtazamaji, ripoti hiyo inatufikisha takriban dakika 9 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Kumbuka unaweza ukapata taarifa zetu kupitia tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke. Usiende mbali mtazamaji, kwani habari zaidi ni hivi punde.
Listen to me. What is going on?
Swimming inside my drum.
Let me play me.
I cling to you.
And you alone.
Selena.
You know we too fly for this.
Trust me. You seem like a good kid.
You know we too fly for this.
We're gonna blow everybody away.
What about?
Every night is a ladies' night.
Do you know how many things I have to do?
We're just getting started. You know this is how I act.
I'm excited.
Wow. Get and stay connected to GoTV for all the tips you need to live your best life from our GoTV queens. GoTV, live it, love it.
You may be in the pit. You do not see how you could get out. But the good news is that you do not have to get by yourself. The Most High God is about to lift you out. He's about to turn the medical report. He's about to free you. He's about to open new doors, bringing new opportunities, new relationships.
Kupata The Pit, bonyeza star 811 star 967 hash. Bonyeza star 811 star 967 hash.
Tonight on KBC Channel 1.
Chai imeisha. Fanya hivi, enda ukunywe tumaji wewe, upate nguvu. Wewe rudi yako, hata mimi narudi yangu.
You're still the same old you. Do you think my dad will just forgive you? Well, Well,
Is Chris in?
Kwani nani unakuja hapa kuniuliza stori za Chris?
Mzee wangu alinyuria.
Washa. Hiyo ni poa.
Namaanisha alidedi.
Sidwe.
Karibu tena mtazamaji. Na wanaume humu nchini wanakabiliwa na hatari zaidi ya kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 huku visa vya maambukizi ya ugonjwa huo humu nchini vikifikia 31,763 huku visa 322 vipya vikinakiliwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Wizara ya Afya leo imesema kuwa kati ya visa hivyo 20,236 ni wanaume, hii ikiwa ni asilimia 63 ya jumla ya visa vilivyothibitishwa humu nchini. Katika kipindi hicho hicho wagonjwa 13 kunradhi wameaga dunia kutokana na COVID-19 na kufikisha 532 jumla ya wale walioaga dunia kutokana na ugonjwa huo humu nchini. Purity Museo anatuarifu zaidi.
Huku virusi vya korona vikiendelea kuwaathiri watu kote nchini, takwimu zinazoibuka kutoka kwa Wizara ya Afya zinaashiria kwamba wanaume wanakabiliwa na hatari zaidi ya maambukizi na hata kuaga dunia kutokana na ugonjwa huo.
The male population continues to be the one that is greatly afflicted. To date, in terms of cumulative count, we have about 20,236 males affected and about 11,205 females. Our male population, again, continues to be greatly afflicted when it comes to fatality, with about 386 of them being male.
Wizara ya Afya pia imesema kuwa zaidi ya visa 10,283 ambayo ni asilimia 33 ya maambukizi ni miongoni mwa Wakenya wa umri wa kati ya miaka 30 na 39.
If you're living in Nairobi and Mombasa, you're at greater risk of transmission, of getting this disease. Nairobi stands at a very high attack rate of about 420% per 100,000 population, whereas Mombasa stands at about 187. The national average, when we compute, looking at all our counties in the country, stands at about 66 per 100,000 population.
Wagonjwa 16 zaidi wameaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19 katika muda wa saa 24 zilizopita, huku idadi ya visa ikifikia 31,763 baada ya watu 322 zaidi wakithibitishwa kuwa na ugonjwa huo, nayo idadi ya vifo ikiongezeka na kufikia 532 ambapo kiwango cha vifo ni asilimia 1.6.
We have 288 patients who've recovered from the disease, of which 190 are from the home-based care program, whereas 98 have been discharged from various hospitals. Our total recoveries stand at 18,157.
Kaunti zote 47 zimeripoti visa, huku kaunti ya Nairobi ikinakili visa vingi zaidi vikiwa 18,594 ikifuatiwa na Kiambu kwa visa 2,358. Mombasa ni ya tatu kwa visa 2,271 na Kajiado ya nne ikiwa na visa 1,780. Machakos ina visa 1,150, Busia ina visa 958, Nakuru visa 738, Uasin Gishu visa 435, Migori visa 385, huku Nyeri ikiwa na visa 232. Wakati huo huo, Wizara ya Afya imewasihi wahudumu wa afya kukomesha mgomo unaoendelea na kurejelea mashauriano na serikali ili kusuluhisha mzozo huo.
Yes, there are discussions underway. As early as last night, we continued to have discussions with members of the union and healthcare workers, impressing upon them that perhaps now is a critical time to be Mzalendo and ensure that we are taking care of our country, but also hearing their needs and their concerns that they have and coming to a place where we can be able to meet those needs.
Ni siku ya 162 tangu Kenya kuripoti kisa cha kwanza cha ugonjwa wa COVID-19, na maambukizi ya ugonjwa huu yanazidi kuongezeka, huku Wizara ya Afya ikisema kwamba kiwango cha maambukizi hayo kinatarajiwa kupungua kuanzia Disemba. Purity Museo, Darubini, Nairobi.
Wagonjwa 16 kufariki kwa muda wa saa 24 ni ishara tosha, mtazamaji, kwamba kama taifa bado tuna jukumu kuu kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Tuelekee huko Kakamega ambapo miili minne ya jamaa wa familia moja ilizikwa leo katika kijiji cha Emasinga, kaunti ya Kakamega, chini ya ulinzi mkali wa polisi. Wanne hao walifariki baada ya mashambulizi ya kulipiza kisasi kuhusu mzozo wa ardhi. Hakuna jamaa wa familia hii ambaye aliruhusiwa kuhudhuria mazishi hayo, huku polisi wakiruhusu tu majirani sita kuzika miili hiyo.
Miili ya John Opondo na wanawe wawili na ya jirani wao hatimaye ilizikwa chini ya ulinzi mkali wa polisi.
Hamisha hapa duniani, wape amani.
Mazishi hayo ambayo yaliendeshwa na kanisa Katoliki yalihudhuriwa na waombolezaji sita pekee. Mwakilishi wadi, jamaa na marafiki waliachwa nje. Wiki iliyopita Ernest Ndege Opondo aliuawa na watu wasiojulikana kwa madai ya ugomvi wa shamba ambalo lilifanya watu wanne wa familia moja kuuawa.
Nataka kuwaomba tudumishe amani. Tukitoka hapa sisi tumemaliza mambo ya mazishi. Hatungependa mtu mwingine tena rudi nyuma kuleta vurugu ili tena turejee hapa kwa mambo mengine.
Tunasema tumepoteza watu wengi, tena tumepoteza principal. Hatutaki kitu kama hii irudie kwa hii ukoo yetu. Iende kabisa.
Tuongoze na hasa mna atupe hekima ya kujua.
Afisa mkuu wa polisi wa Navakholo Jacob Chelimo, ambaye aliongoza maafisa wake kutoa ulinzi wakati wa mazishi haya, aliwataka kuishi kwa amani.
Ningeomba tu watu wa sehemu hii watumishe amani, na sisi kwa maafisa wa usalama tutaendelea kuweka doria katika area hii mpaka usalama urejee kabisa.
Mazishi haya yalichukua muda wa chini ya nusu saa kumalizika.
Kwenye masuala ya kufungamana na mahakama ni kwamba idara ya mahakama itaanzisha mahakama maalum ya kushughulikia kesi ndogo ndogo katika kaunti ya Murang'a ili kupunguza mrundiko wa kesi. Jaji Mkuu David Maraga alisema kuwa mahakama hiyo itahakikisha usuluhishaji haraka wa kesi ili kuwawezesha wafanyabiashara ndogo ndogo kurejelea shughuli zao katika muda mfupi baada ya kesi hizo kuhitimishwa. Maraga, ambaye pamoja na gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria walizindua jengo jipya kwenye mahakama ya Kangema, alisema kuwa idara ya mahakama pia imebuni mikakati ya kufanikisha usuluhishaji mbadala wa kesi kuhusu ardhi. Idara hiyo pia itaanzisha mahakama ya hakimu mjini Kenol katika kaunti ndogo ya Maragua na pia kujenga gereza la kiwango cha kadri, kituo cha polisi na afisi za idara ya mashtaka ya umma ili kupunguza msongamano kwenye mahakama zilizoko eneo hilo.
Ile makesi ya kudai tunataka tusuluhishe hiyo makesi upesi iwezekanavyo. Ukienda kotini leo utaambiwa rudi mwezi ujao, mbali sana, rudi mwezi ujao. Na ukienda siku hiyo kesi unaenda huko siku hiyo kesi hiyo inasikizwa na kumalizika.
We have so many lagos allowed land, and mainly on the subject of succession. Very small matters which can be sorted out on the ground using very basic systems and infrastructures in resolving them. But those are some of the cases which really affect most of our people.
Wale ambao wamekuja hapa leo, tafadhali.
This weekend on KBC Channel 1. With 90% of its revenue coming from the world's famous Masai Mara National Reserve, Narok County was badly hit when COVID-19 took a toll on tourism. The lifting of movement restrictions across the country was thus a welcome relief for Narok, even though on the flip side, the country saw an increase in coronavirus infections. Join Purity Museo this Sunday, August 23rd at 9 p.m. on the Family Matters Show as she engages Narok Governor Samuel Tunai on the county's COVID-19 mitigation measures.
Ulingo wa biashara ni kwamba hatua ya kugeuza shirika la ufadhili wa kilimo kuwa benki kamili ya biashara huenda ikachelewa kutokana na taratibu za kisheria na kitaasisi. Mwenyekiti wa bodi ya shirika hilo Franklin Bett amesema kazi yenyewe bado haijaanza, huku shughuli hiyo ikihitaji sheria mahususi na vibali kutoka kwa mamlaka husika kabla ya kuanzishwa.
Serikali iliamua kugeuza shirika la ufadhili wa kilimo kuwa benki kamili ya kibiashara kwa kuiga mfano wa benki za kilimo za India, Malaysia na China. Hatua hiyo ambayo inatarajiwa kutekelezwa kupitia mpango wa muda mfupi huenda ikachelewa, kwani kazi yenyewe bado haijaanza. Ili kuwa benki kamili ya kibiashara, mwenyekiti wa bodi ya shirika hilo Franklin Bett amesema sera muhimu hazijabuniwa na sheria zinapaswa kuratibiwa.
That will require a lot of movements, including changing the law. So I think we are yet to do all that. So I can't say we are going to be an agricultural bank tomorrow. No, because we have got to go through the law.
Aidha alisema shirika hilo la kiserikali linahitaji mtaji wa kutosha ili kuliwezesha kushindana vilivyo katika sekta ya huduma za kifedha.
It's our desire to transform AFC into an agricultural development bank. This will see the institution serve agriculture value chain players much better than the way we are today and fulfill its role in stimulating investment through agriculture.
Shirika hilo linashauriana na Arab Bank of Economic Development in Africa ili kutoa mkopo kuambatana na sheria za Kiislamu huku likihitaji kupanua huduma zake.
AFC has got branches across the country. And when I say across the country, it means even in those areas where Islamic faith is predominant.
Benki ya African Development imetoa shilingi bilioni 1.9 za utoaji mikopo ya shughuli za kilimo kwa vijana.
Food security in our country is one of the four pillars of the president's legacy. And the Agricultural Finance Corporation, which we have joined, the core mandate is to assist farmers to produce more food.
Ufadhili huo ambao pia unahusisha kima kingine cha shilingi bilioni 1.2 kutoka shirika la USAID cha shughuli za mimea na ufugaji unatarajiwa kupunguza hasara katika kilimo.
Wazito FC inayoshiriki kwenye ligi kuu ya soka humu nchini imemsajili aliyekuwa kiungo wa AFC Leopards Jacob Juma kwa ada ambayo haijabainishwa. Mchezaji huyo ni wa saba kusajiliwa na kilabu hicho baada ya kuwasili kwa Kevin Chamsi Hukumu katika Nairobi City Stars, Vincent Oburu, Marco Tino, Kevin Kimani, Boniface Omondi na Edwin Omondi.
But Nganga is the man who started the scores here.
Wazito FC iliyomaliza katika nafasi ya 13 kwenye msururu wa ligi msimu uliopita inapania kuimarisha kikosi chake baada ya kuwatema wachezaji 11 mwezi uliopita. Chipukizi Kevin Chamsi Okumu anajiunga na klabu hicho baada ya kuhudumia Nairobi City Stars.
Imekuwa timu nimewahi tamani kutoka kitambo na ndo nimeamua kumake hiyo move. So expectations zangu kwa fans na management, naweza sema nimekuja hapa ku fight for position.
Kilabu hicho kufikia sasa kimewasajili kiungo Edwin Clifford, Euro Omondi kutoka Western Stima. Omondi pia alikuwa amevichezea vilabu vya Gor Mahia, Carlos FC na Chemelil Sugar. Kevin Kimani ni miongoni mwa wachezaji wapya timuni baada ya kusajiliwa kutoka Mathare United. Alikuwa amechezea timu ya KCB, Tusker, Sofapaka na Mathare United na pia alishiriki soka ya kulipwa nchini Ubelgiji, Ugiriki, Afrika Kusini na Saudi Arabia. Frederick Muoki, Darubini Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kutoa shukran jazila kwa utazamaji wako, na kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matangazo haya, kwa heri, uwe na heri, alamsiki. Naitwa Ben Chumba, lakini nakuacha hapa na ripoti ya hali ya anga.
Shukran za dhati kwa kujumuika nasi jioni ya leo popote ulipo, natumai umekuwa na siku njema. Naitwa Mari Yambo. Tutarajie rasharasha na manyunyu ya mvua ya hapa na pale katika maeneo ya Nairobi, sehemu za kati, sehemu za ukanda wa pwani na vile vile katika maeneo ya magharibi mwa nchi hapo kesho. Na ni hali ambayo tutaanza nayo usiku wa leo, hususan katika sehemu za magharibi mwa nchi, baadhi ya maeneo ya Nairobi ambapo kutakuwa na mvua katika maeneo machache. Huenda pia kukawa na hali sawia hapo kesho siku nzima katika sehemu za Nairobi, sehemu za kati, maeneo ya ukanda wa pwani ambapo japo kutakuwa na vipindi vya jua, pia kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache. Hapa Nairobi hali ni ya mzizimo wa baridi, kwa hivyo ujiandae vyema. Katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, maeneo ya Garissa, sehemu za Wajir, kutakuwa na vipindi vya jua nyakati za asubuhi, na sehemu za Eldoret, sehemu za Kitale, Bungoma na viungani mwake tutarajie mvua katika maeneo machache. Mchana nao utakuwa wenye mvua katika maeneo kadha wa kadha. Sehemu za Kitale, Bungoma, Kakamega, sehemu za Eldoret na viungani mwake tutarajie mvua na ngurumo za radi. Hapa Nairobi, japo vipindi vya jua vitakuwepo, pia kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache sawia na maeneo ya Nyeri na Meru. Kanda ya pwani, japo vipindi vya jua vitakuwepo, pia tutarajie mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, hususan maeneo ya Garissa na Wajir. Tuangazie sasa hali ya joto, vitafikia nyuzi 23 hapa Nairobi, 35 katika sehemu za Mandera na Lodwar. Na basi kwa hayo machache natamatisha utabiri wa hali ya hewa jioni leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Alamsiki.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design and soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering and dreadlocks, beauty therapy, makeup, nail technology, spa massages, teaching skills, TOT, solo business management, and many more. Register now and visit our website on www.verabeautycollege.com. You can also call on 0725 923 550 Nairobi branch, 0728 087 689 Eldoret branch, 0722 227428 Thika branch, 0725 000 706 Meru branch. Vera Beauty and Fashion College, a TVET approved institution.
This weekend on KBC Channel 1.
I came to the house at around 5:30 in the morning. I was so tired. I just went to sleep. Few minutes later, she woke up and poured sulfuric acid on my face and ran away. So I woke up to try and get some water to reduce the burns. But when I stepped on the floor, I felt a shock. She had connected electricity, the heater, and poured water on the floor. So the current was flowing. So when I stepped on that floor, I felt a shock and I became even more confused. So I screamed and my colleagues came for my rescue. They took me out of the house and I was rushed to the hospital.